Dhambi ni kitu kinachokuja kuharibu maisha yako, kuharibu kesho yako, kuharibu historia yako, kuharibu fahari yako, kuharibu akili yako. Dhambi ni uharibifu. Dhambi sio kile ambacho unatishiwa na wanadini kwamba ukikifanya kitakupeleka jehanamu. Hapana. Dhambi ni kitu ukikifanya kabla haujaenda jehanamu utajiona kabisa umeharibikiwa. Usiepuke dhambi kwa sababu unaogopa jehanamu. Jehanamu ni mbali. Kabla hujafika jehanamu, kabla hajakupeleka jehanamu, dhambi itakutengenezea jehanamu hapa hapa duniani. Utahangaika na magonjwa ya kila aina, utahangaika na namna mbalimbali za maisha ambayo yametokana na dhambi. Utajaribu sana kujitakasa kwa watu, kujaribu kujionyesha wewe ni mtu mzuri, lakini kamwe watu hawatakuamini kwa sababu ya maisha ya dhambi. Dhambi usikimbie kwa sababu kuna jehanamu ya moto. Hapana. Jehanamu iweko, jehanamu isiweko, dhambi itaharibu maisha yako. Dhambi kabla hujataka hata kubishana mtu, hii ni dhambi, sio dhambi. Fikiria, ukishaifanya ndani ya miezi kadhaa, ndani ya mwaka, utaheshimika, utadharaulika. Dhambi ni kitu kitakufanya udharaulike, hadi na vitoto vidogo vitakudharau, vikisikia unazini, vikisikia unalewa, vitakucheka ile vilo, kwa sababu dhambi iko kwa ajili ya kukudhalilisha.